Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulielezea maombi muhimu ndani ya swala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ndo ametuchagulia tumuombe. Kitu cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hidaya, ihdina siratal mustaqim. Kisha akatuelezea yeye hiyo siratal mustaqima ni wapi walioipata, ili na sisi tutake kuwa kama mfano wao. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha ni muhimu mtu ajilinde siku zote na sifa mbili. Sifa ya kwanza akatwambia ghairil maghdubi alaihim, kwamba sisi twaomba utuongoze katika wale ambao kwamba wewe umewaneemesha, ambaye watu uliowaneemesha siku zote, sio wale ambao kwamba wewe umewakasirikia. Sawa wewe ni Mayahudi, sawa wewe ni Manaswara, sawa wewe si wao. Maana ukitukua Mayahudi na Manaswara ni kama hakuna wafanyao madhambi ila hao wawili, na mtu aweza kufanya madhambi zaidi ya wao, kwa sababu dhambi kwa Mwenyezi Mungu hazina ukabila, kama taa haina ukabila. Inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba yule mwenye cheo, yule anayetambulika, yule mwenye utukufu kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayemuogopa zaidi, awe atakavyokuwa. Mungu aangalia uogopo, uchaji Mungu katika nafsi ya mtu. Kadhalika mbaya wenu ni yule ambaye kwamba hamchi Mungu zaidi. Kadiri ya kumuogopa kwako Mwenyezi Mungu ndio kadiri ya kujiwekea nafasi na kuwa karibu na Mola wako, na kadiri ya kumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndio kadiri ya kupata hasira. Sasa umwambia Mwenyezi Mungu usinijalie ni katika wale almaghdubi alaihim, wewe umewakasirikia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukasirikia ila kwa kufanya mambo ya kumkasirisha yeye. Binadamu waweza wewe wafanya mambo ya kumfurahisha na akakukasirikia, bali aweza kukasirikia ukasema wewe mwenyewe umenikasirikia bila ya sababu, au kwa mtazamo wake akaliona jambo fulani yeye halipendi, basi wewe ukilifanya si baya akakuchukia, au kuwa na anayemchukia. Ajabu ya kuwa mwanadamu, wewe hata ukawa wafanya mazuri, lakini madamu ni rafiki ya ambaye kwamba yule si rafiki yake atakuchukia. Kwa nini wewe wampenda ambaye yeye hampendi? Kwa Mwenyezi Mungu si hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu wala taziru waziratun wizra ukhra, anayechukiwa amechukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba yeye hafanyi mabaya Mwenyezi Mungu hawezi kumchukia. Bal ingekuwa ni namna hiyo, ingekuwa haifai kuwa na alaka sio ya mapenzi, ya masikitiko na asokuwa Muislamu, alaka na ambaye ni asi. Vipi utaweza kumuokoa ikiwa huna relationship na yeye? Ni sharti uwe na relationship na yeye japokuwa ni ya umbali, ili uweze kumvutia. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuwekea namna ya kuishi, namna ya kuamiliana, alituelezea mambo mawili haya: ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma, wabghadh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Kwa ufupi hii hadithi ukitaka kuielezea kwa ufupi, ya kwambia ukipenda usimalize, ukitukia usimalize. Ahbib habibaka hauna ma, mpende unayempenda kiasi fulani. Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, kuna siku aweza akakosea akafanya jambo ukawa huwezi kukasirika kwamba umempenda mpaka ukamaliza. Ni wangapi leo watu hufanya makosa hawawezi kuyachukia yale makosa aliyoyafanya kwa mapenzi. Mimi nampenda, hata akifanya makosa mimi nampenda. Ndio ule msemo anaosema Angawa mbaya lakini ni wangu, sawa, lakini chukia lile kosa analolifanya. Usimchukie yeye, chukia lile kosa, chukia lile tatizo. Sasa huwezi kuchukia mpaka iwe una nafasi fulani umeiacha, una gapu fulani umeiacha katika kupenda, hukumaliza, ili anapokosea waweza kumuonesha hasira ya kuwa hapa umekosea. Kadhalika ukichukia usimalize, wabghadh baghidhaka haunamma, unayemchukia mchukie kiasi fulani, asa an yakuna habibaka yawman ma, henda siku akafanya jambo zuri, hata kutabasamu mbele yake kawa huwezi, kwa sababu wewe umechukia mpaka ukamaliza. Na ndiyo hatari. Kuna watu sura alivyochukia, hata mtu akafanya zuri atasema yule hujifanya kwa kujionesha bwana, yule apenda kujionesha, yule apenda masifa. Ulifungua moyo wake ukaona afanya kwa kujionesha, ulifungua moyo wake ukaona afanya kwa masifa. Bal kinyume, huyu hampendi, humsingizia hayo, ule ampendaye hufanya na akasema swa, bwana wajua mimi nimefanya kadhaa kadhaa, mimi ndo nilojenga kadhaa, mimi ndo nilosaidia kadhaa. Lakini huyu sema ule bwana ana ikhlasi bwana, nini ampenda. Sasa ukiwa na insaf, ukapenda ukabakisha nafasi, anayekosea utalitambua lile kosa na utampa haki yake kwamba mazuri ameyafanya, lakini na hili kosa alikosea. Na ukiwa na insafu ikawa umechukia ukabakisha nafasi, utampa akifanya zuri saa ingine naye si haba, saa ingine naye si haba, saa ingine uswali, saa ingine angalau utampa ile haki sehemu fulani. Lakini ukichukia ukamaliza, basi afanye lolote, wewe utakuwa hulioni. Sawa liwe ni jema hulioni, na ule umpendaye ukamaliza, akifanya baya lolote utakuwa wewe hulioni. Na haya ndiyo matatizo tunaoishi nayo kwa sasa. Afanyao jema hapongezwi kisawasawa. Nini? Kwa sababu pangine hatuvutii, pangine si mrengo wangu, pangine si jamaa yangu, pangine si kabila langu. Na akifanya baya hakatazwi kwa sababu ni jamaa yangu, kwa sababu ni mrengo wangu, kwa sababu ni madhhabu yangu, kwa sababu ni kabila langu. Dini haitaki namna hii. Dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia i'dilu huwa aqrabu littaqwa, na nyingine atuambia walau ala anfusikum, tuwe na uadilifu, kuweka kitu sawa. Afanyao jema apongezwe bila bighadhi nadhar, kwa kufunga macho kuangalia atoka kwa mrengo gani, kabila gani, jamii gani, ni mtu gani, apongezwe. Afanyao kosa anasihiwe, bighadhi nadhar, kuangalia ni nani, sio ashambuliwe, anasihiwe. Na hapa kuna nukta muhimu katika kunasihiana, maanake kuna watu wengine wao wakinasihiwa hawaiangalii ile nasiha, waangalia namna ya kunasihiwa. Kweli tutamwambia mwenye kunasihi tumia njia nzuri, lakini na wewe anayekunasihi hata kama hakutumia njia nzuri, iangalie ile nasaha, manake sisi si wa kweli. Wewe fikiria, saa ingine mtu aje akwambie wewe huna akili, wewe una wazimu, humuoni, angalia wewe umekaa hapa huoni nyoka huyo. Kuambia asante bwana, shukran, Mungu akubariki. Ningekuwa leo nimeshakwenda zangu. Nini amekuokoa na mauti? Amekutukana, huna akili, una wazimu, we huna hisia, we huko yote yale hukuyasikia kwa sababu waliona mauti hapo. Lakini akija akakwambia we huna akili, huna wazimu, tembeaje tuputupu? Bwana, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Hapa wataka hikma. Kule maneno ni yale yale, lakini kukuokoa na mauti hukuyafikiria. Kwa hiyo we tazama lile unaloambiwa wa kwanza ni sawa, ahlan wa sahlan. Jua yule anayekunasihi siku zote ana hurka ndani ya moyo wake, namna ya kuifikisha ile nasaha ndo huweza akakosea, labda akaifikisha kwa njia sio. Lakini na wewe mwenye kupewa ile nasiha usiangalie njia alokupa, angalia ile nasaha yenyewe ni ya sawa, si ya sawa. Ukiangalia namna hiyo utanufaika siku zote. Sasa sisi tumetakiwa ndani ya swala tujilinde na maghudhubi alaihim, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakasirisha. Watu waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu ni wafanyao mambo ambayo kwamba yamkasirisha Mwenyezi Mungu. Na katika jambo ambalo kwamba lamkasirisha sana Mwenyezi Mungu, moja ni riba.
Na riba imeenea sana. Waweza kuwa wewe waswali ukasema ghairi almaghdubi alaihim, kumbe na wewe ni maghdubi alaihim. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.